صدق الله العلي العظيم. وبلغ الرسول النبي الرفيع الكريم، وعليه منا ومنكم أفضل الصلاة وأزكى التحيات والتسليم، والحمد لله رب العالمين. صدق ربنا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم إنا تبنا إليك وندمنا يا وهاب. صدق ربنا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم انفعنا بالقرآن وعمنا بالغفران واجمعنا على الإيمان. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا وجلاء همومنا وغمومنا وكاشف كربنا وأحزاننا وكفارة لسيئاتنا وساعة في أرزاقنا، ونور اللهم به بصائرنا وأبصارنا واستعملنا به سرا وعلانية. اللهم واشف به مرضانا وعاف به مبتلانا وارحم به موتانا وأحيانا وتمم به نعمك علينا واجعله حجة لنا لا حجة علينا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد شجرة الأصل النورانية ولمعة قبضة الرحمانية وأفضل الخليقة الإنسانية وأشرف الصور الجسمانية صاحب القبضة الأصلية والبهجة السنية والرتبة العلية، من اندرجت النبيون تحت لوائه فهم منه وإليه. وصل وسلم عليه وعلى آله وصحبه عدد ما خلقت ورزقت وأمت إلى يوم تبعث من أفنيت، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na kumtakia rehma na amani kipenzi chake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, katika darsa yetu ya tafsiru suratul Fatiha, kuifasiri suratul Fatiha, tulifanya utangulizi ambao ulitufahamisha mambo kama haya. Kwanza, kwamba suratul Fatiha ni sura ya kwanza katika mpangilio wa mswahafu, si sura ya kwanza katika kuteremshwa. Mosi. Pili, utangulizi ambao ulitupatia mafundisho ya kuwa mpangilio wa sura katika Qur'ani pana tofauti ya maneno haya mawili, kauli mbili. Kauli ya kwanza ni kuwa aliyeweka mpangilio wa sura ni Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, pamoja na kuwa wote wameafikiana ya kuwa aya za kila sura hakuna shaka aliyezipangilia ni Mtume. Katika kupangiliwa kwa sura katika Qur'ani, kauli ya kwanza wazungumza kwamba aliyelifanya hilo ni Bwana Mtume Muhammad, yani sura hii iwe baada ya sura hii kisha ifuatishe sura hii, lakini wote wameafikiana ya kuwa aya za sura alizoziweka ni Bwana Mtume Muhammad, kwamba aya hii iwekeni katika sura fulani na aya hii iwekeni katika sura fulani. Kauli ya pili ni kwamba Mtume alayhi salatu wasalam yeye hakuzipanga sura, hakusema sura ya kwanza iwe ni sura fulani, sura ya pili iwe ni sura fulani. Yeye Bwana Mtume Muhammad katika kuteremshiwa Qur'ani na Sayyidina Jibril alayhi salam kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kazi yake aliyoifanya aliweka kila aya katika sura yake. Lakini masala ya kwamba sura ya kwanza katika mpangilio wa mswahafu iwe ni sura gani kisha iwe ni sura gani, hii aliwaatia masahaba. Hii ni kauli ya pili. Tukatoa mfano wa mashafu Sayyidina Ubay ibn Ka'ab na mashafu Sayyidina Abdullah ibn Mas'ud na mashafu al-Imam Ali radhiyallahu anhum ajma'in. Tukatoa mfano wa mswahafu Wa Sayyidina Ubay ibn Ka'b na msahafu wa Sayyidina Abdullah ibn Mas'ud na msahafu wa Sayyidina Ali ibn Abi Talib. Tukasema msahafu wa Sayyidina Ali ibn Abi Talib, wakati ukirudi katika ulumul Quran watakuelezea ulama ya kuwa msahafu wa al-Imamu Ali ni msahafu ambao umepangiliwa ama aliupangilia, aliuandika kwa mpangilio wa sura kulingana namna zilivyoteremka. Kwa hivyo sura yake ya kwanza katika msahafu wake ilikuwa si Suratul Fatiha. Sura yake ya kwanza katika msahafu wake ilikuwa ni Suratul Naam Al-Qalam, sio? Naam, Suratul Alaq. Suratul Alaq. Sura yake ya kwanza katika msahafu wake ikawa ni Suratul Alaq, bimaana iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. Sura ya pili ikafuatia Suratul Mudaththir, ya ayyuhal mudaththir qum faandhir wa rabbaka fakabbir, wa hakadha, kulingana na zile sura namna zilivyoteremka kwa Bwana Mtume Muhammad. Kisha akazitanguliza sura zilizoteremka Maka, kisha akafuatisha sura zilizoteremka wapi? Madina. Msahafu wa Sayyidina Ubay ibn Ka'ab ulikuwa sio mpangilio wa msahafu wa Alimamu Ali ibn Abi Talib wala msahafu wa Sayyidina Abdullah ibn Mas'ud, kama tulivyozungumza katika darasa iliyopita, sitaki kurejelea kwa urefu. Ilikuwa sio mpangilio wa msahafu wa Sayyidina Ubay ibn Ka'ab. Hili wakalizungumza ulama ya kuwa kuzipangilia sura katika Qur'ani si mtume aliyeifanya kazi hii, bali ni masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim ajma'in. Pamoja na kuwa hadithi nyingi na kauli nyingi za ulama zatilia nguvu la hawa walioweka sura kwa namna hii katika msahafu uliopangwa na Sayyidina Uthman ibn Affan, hunu tunausoma leo, watilia nguvu kwamba hunu ndiyo mpangilio wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Hayo tuliyapata katika utangulizi wa maelezo yetu ya kwanza katika kufungua mlango kuizungumza Suratul Fatiha. Leo tutaka tuzungumze nukta tatu, ikiwa wakati utatukundukia, walakin pia hizo nukta tatu naona zitazifikia kwa sababu tuna mgeni, tuna mmoja katika walimu zetu ambao walisomesha, Ustaz Said Abdurrahman Khitami. Nadhani ikifika kasrobo ama ikifika kasoro 20 itabidi nilikate darasa, tumpishe yeye tumsikilize yale ambayo kwamba ametuletea katika nasaha insha Allah taala. Leo katika hizi nukta tatu, ikiwa tumekundukiwa na wakati tutazungumza zote, ikiwa hatukundukiwa na wakati tutashika moja. Muhimu si kuzungumza masala mengi, muhimu ni tuondoke na faida, sio? Ikiwa tumeelewa kwamba Qur'ani ndiyo miujiza ya pekee ya Bwana Mtume Muhammad iliyobakia, ikiwa tumeelewa kwamba Suratul Fatiha ni sura ya kwanza katika mpangilio wa msahafu, ikiwa tumelielewa la kupangilia aya katika sura zake ni kazi ya Bwana Mtume Muhammad, ikiwa tumelielewa kupangilia sura katika msahafu, wengine wasema ni Bwana Mtume Muhammad, wengine wasema la, Mtume aliwaachia masahaba. Leo nukta yetu ya kwanza katika Suratul Fatiha tuzungumza asma'u Suratul Fatiha, majina ya Suratul Fatiha. Nukta ya kwanza. Nukta ya pili ambayo tunataka tuizungumze ni fadhailu Suratul Fatiha, fadla za Suratul Fatiha. Nukta ya tatu ambayo tunatakiwa tuikimbilie tuizungumze ni kuanza aya ya kwanza kuanza kuifasiri, kwa sababu siku zetu za tafsiri ni mbili.
Ni Jumatatu na Ijumaa nne. Kwa hivyo angalau leo tuanze aya ya kwanza kuifasiri. Tukirudi katika nukta ya kwanza, majina ya Suratul Fatiha, ulama alaihim rahmatullah, Mungu awajazie khairi, wameilahidhi Suratul Fatiha wakaipeleleza kwa ahadithi za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, wakaipatia Suratul Fatiha ama wakaipata Suratul Fatiha kwamba ina majina kadhaa. Ukirudi kwa Alimamu Suyuti alayhi rahmatullah, ambaye ana kitabu chake cha Ulumul Quran. Unajua kuna Qur'ani yenyewe na kuna na Ulumul Quran. Qur'ani ni hii tunayoisoma, Ulumul Quran ni elimu za Qur'ani. Mtume aliteremshwa vipi Qur'ani? Qur'ani maneno ya Mungu. Qur'ani hii ina sura ngapi? Qur'ani hii ina aya ngapi? Qur'ani hii ni aya gani ama ni sura gani zimeteremka Makka? Qur'ani hii ni sura gani na ni aya gani zimeteremka wapi? Madina. Qur'ani hii ni aya gani na sura gani ambazo ziliteremka usiku, ziliteremka mchana, ziliteremka wakati wa kusi, ziliteremka wakati wa kaskazi, ziliteremka Makka lakini mtume akiwa safarini, ziliteremka Madina lakini mtume akiwa vitani. Hii ni katika baadhi ya ulumu. Kwa hivyo kuna neno ama kuna somo zima linaloitwa ulumul Quran. Sasa al-Imam Suyuti ana kitabu chake akiita Al-Itqan fi Ulum al-Quran. Wakati ukifungua kitabu hiko, ukimtizama al-Imam Suyuti anavyoyazungumza majina ya suratul Fatiha, asema qad waqaftu laha ala naifi wa 20 isman, yani nimesimama nikapeleleza kwamba suratul Fatiha ina zaidi ya majina 20. Wadhālika yadullu ala sharafiha, na hilo la kupata majina mengi suratul Fatiha yadulisha utukufu wake. Wakwambia fa inna kathrata al-asma'i dalatun ala sharafi al-musamma, ama tadullu ala sharafi al-musamma. Kitu ama mtu ama sehemu kuwa na majina mengi yaonyesha utukufu wa kile kitu ama wa yule mtu ama wa ile sehemu. Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam alipokuwa ataka kudhihirisha utukufu wake mbele ya masahaba na mbele ya umma kwa jumla, alijizungumza kwamba yeye ana majina mengi. Alisema ana Ahmadun, ana Muhammadun, ana al-Mahi, ana al-Aqibu, ana al-Muddathiru, ana al-Muzammilu. Aliyazungumza majina yake kadhaa alayhi salatu wasalam. Ukifungua kitabu Muhammadur Rasulullah na vitabu vingine vya sira utapata hadithi kama hizi. Kuwa na majina mengi yaonyesha utukufu wa yule mtu. Ni kijana mdogo, lakini kwa kuwa una kitu ambacho watu wakithamini katika maisha yao, unazo gurushu wenyewe kwambia, una pesa, taitwa mzee, taitwa mheshimiwa, taitwa simba, taitwa shujaa, taitwa bwana mtukufu. Yaani utabandikwa majina kadhaa, kwa sababu kuwa na majina mengi mtu huonesha utukufu alionao yule mtu. Sasa Suratul Fatiha, Al-Imam Suyuti asema kuwa ameipata ina majina zaidi ya 20. Tuguse katika majina hayo, siku ya taja yote. Wakatuambia kwamba Suratul Fatiha yaitwa Fatihatul Kitab, yani ile sura mzima yaitwa Fatihatul Kitab. Sayyidina Abi Huraira radhiyallahu anhu wa ardhah asema katika kuyataja majina ya Suratul Fatiha akisema hiya ummul Quran wa Fatihatul Kitab was-sab'ul mathani. Ametaja majina mangapi?
Matatu: Ummul Quran, Fatihatul Kitab, As-Sab'ul Mathani. Imeitwa Fatihatul Kitab, Suratul Fatiha, kwa sababu ndiyo imeanzwa nayo Qur'ani kwa kufunguliwa katika misahafu. Kwa hivyo Suratul Fatiha ni funguo za sura ambazo zafuata baada yake. Suratul Fatiha yaitwa Ummul Kitab ama Ummul Quran kama tulivyosikia katika hadithi ya Sayyidina Abi Huraira, kwa sababu Suratul Fatiha ndiye mama wa Qur'ani mzima. Mtume alayhi salatu wasalam kuna baadhi ya sura alizizungumza kwamba sura hii ndiyo moyo wa Qur'ani, sura hii ndiyo arusi ya Qur'ani, akisema kwamba Yasin qalbul Qur'an, Yasin ni moyo wa Qur'an. La yaqra'uha 'abdun mu'minun yuridu Allah wad-dar al-akhirah. Yasin haisomi mja mu'min akimkusudia Mungu tu, yani yeye asoma kwa ajili ya Mwenyezi Mungu peke yake, ila Mwenyezi Mungu humsamehe makosa yake. Kisha Mtume akasema faqra'uha ala mautakum, wasomeeni suratu Yasin maiti zenu. Kwa hivyo Suratul Fatiha yaitwa Ummul Kitab kama vile Yasin ilivyozungumzwa kwamba ni qalbul Quran, kama vile Suratul Rahman ilivyoitwa ni arusul Quran, ndiye mama wa Quran, kwa sababu yale ambayo yamekusanyika katika Suratul Fatiha ndiyo yaliyokusanywa na Qur'ani yote. Suratul Fatiha yaitwa Suratu Alhamdulillah ama Suratul Hamdi. Suratul Fatiha yaitwa As-Sab'ul Mathani. Suratul Fatiha yaitwa Al-Wafiya, yaitwa Al-Kanz, yaitwa Al-Kafiya, yaitwa Al-Asas, yaitwa An-Nur. Kwa hivyo tuondoke ya kwamba hii ni sura ambayo tuifasiri ina majina kadhaa zaidi ya 20. Hapa ni mujadala wa kutoa picha tu ili Waislamu mabongo yetu yafunguke. Wajua sisi hatutaki kusoma leo hakika. Yaani tukitosheka na mswahafu kufungua khalas. Lakini lao atakuja asiyekuwa wewe akakwambia hiki ni kitabu gani, utamwambia huu ni mashafu. Tayib, huu ni mashaf, sura ya kwanza ni ipi katika mswahafu? Ikiwa tumesikia mfano wa darasa ama ikiwa tumesoma, tutamjibu kwamba sura ya kwanza katika mpangilio wa hono mswahafu ni Suratul Fatiha. Akwambia lakini mbona sio sura ya kwanza aliyoteremshiwa mtume wenu? Tayari unajibu la kufanyaje? La kumjibu. Akwambia tayib, katika hii Qur'ani mlionayo kuna sura ambayo yaitwa Suratul Kanzi, ama sura ambayo yaitwa Suratul Wafia, ama sura ambayo yaitwa Suratul Alhamdu, ama sura ambayo yaitwa Ummul Quran. Sasa ikiwa pengine hamna, hatukusoma na ni wavivu kama vile tulivyo, na sisemi haya kwa nyinyi, la, hata huyu anayezungumza pia katika kusoma sisi ni wavivu, itakuwa hatuna majibu. Hiyo ni nukta ya kwanza katika darsa, tuiwache. Pili, fadhila za Suratul Fatiha. Dakika mbili peke yake tueleze hayo. Suratul Fatiha ina fadhila nyingi sana, lakini tusimame na fadhila moja peke yake, kwamba Suratul Fatiha imekusanya yale ambayo yako katika Qur'an. Ikiwa katika Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuamrisha tushukuru, la in shakartum la azidannakum. Ikiwa Mwenyezi Mungu katika Qur'ani ametuelezea ahadi aliyochukua shaitani kwamba kutupoteza sisi ni kutufanya tusahau neema za Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo yatakiwa watu wafanyaje? Washukuru neema za Mungu. Sasa hilo utalipata ni katika Suratul Fatiha.
Kwa sababu ni sura ambayo imeanza na kumshukuru nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa katika Qur'ani watu wafanyiwa da'wa waamini Mola mmoja, tauhid, utayapata hayo katika nini? Katika suratul Fatiha. Katika Qur'ani ikiwa watu wasisitizwa katika ibada zao wamtakasie Mungu peke yake, utapata katika masala ya ikhlas yako katika suratul Fatiha, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ikiwa katika Qur'ani watu wahimizwa wamuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na wasome nyendo za wema na watamani nyendo zao, wa kullan naqussu alayka min anba'i rusuli ma nuthabbitu bihi fuadak. Katika suratul Fatiha kuna dua, ihdina siratal almustaqim siratal ladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Katika Qur'ani twatahadharishwa sisi tusifuate nyendo za watu wabaya. Katika Qur'ani twasisitizwa sisi tujilinde na kila shari. Hayo utayapata katika suratul Fatiha. Sasa tuondoe wewe yale yaliyoko katika Qur'ani, utayapata katika suratul Fatiha yamekusanyika. Hii ni nukta yetu ya pili. Ya tatu kumalizia ni kufasiri aya ya kwanza katika suratul Fatiha. Aya ya kwanza katika suratul Fatiha ambayo ina aya 7. Sura yenyewe ina aya ngapi? Aya 7. Aya ya kwanza ni Bismillahir Rahmanir Rahim. Mtume alayhi salatu wasalam alizungumza akisema kwamba kuambia masahaba, mnapoisoma Fatiha basi musome na Bismillahir Rahmanir Rahim, kwani Bismillahir Rahmanir Rahim ni moja katika aya za suratul Fatiha. Tayib, haya tutakuja kuyazungumza katika darasa itakayofuata. Hii bismillah ikiwa ni aya katika suratul Fatiha, je, ni aya katika sura nyingine katika Qur'ani mzima? Hii bismillah ikiwa ni aya katika suratul Fatiha, je, kuisoma katika swala mimi napaswa kuisoma katika swala ama sipaswi kuisoma? Hii bismillah ikiwa ni aya katika suratul Fatiha, nikisoma niisome kwa wazi kwa sauti ama niisome kwa siri kisha nianze alhamdulillahi rabbil alamin? Haya ni masail ambayo tutakuja kuyapata katika darasa itakayofuata inshallah taala. Walakin kwa kuwa aya ya kwanza tumeizungumza na bismillah, tuifasiri tu kwa nukta hata dakika. Tunapofasiriwa wakati tukisomeshwa zuoni, tukiambiwa kuwa bismillah, kwa jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na tabaruku kukisoma kitabu hiki ama kukisoma chuo hiki. Bismillah, kwa jina la Mwenyezi Mungu na tabaruku kuisoma ama kukisoma kitabu hiki. Arrahmani, mwenye kurahamu, bimaana mwenye kusikitikia wema na waovu hapa duniani. Arrahimi, mwenye kurehemu wema watupu kesho akhira. Hii ndio tafsiri ya aya ya kwanza katika suratul Fatiha. Bismillah, kwa jina la Mwenyezi Mungu na tabaruku kukisoma kitabu hiki. Arrahmani, mwenye kurahamu wema na waovu hapa duniani. Pana maelezo mengi. Arrahim, mwenye kurahamu wema watupu kesho akhira. Insha Allah taala, kwa nukta hizi tatu ambazo tumezipita haraka haraka, kwa kuwa hadithi ya Mtume atuambia kwamba man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dhaifahu, anayemwamini Mungu na mtume wake basi na amkirimu mgeni wake. Itakuwa si sawa sisi kuendelea zaidi ya hapa, tumpatie haki mmoja katika walimu zetu atupatie yale ambayo yatakuwa ni faida kwake yeye na kwetu sisi umma tulioko hapa msikitini na walioko nje wanaotusikiliza insha Allah taala. Wassalamu alaikum wa afwa minkum.